Naam, mpenzi mtazamaji, siku ya leo nakuletea kitu cha tofauti kidogo na kile ambacho umezoea kukiona. Ukiona namna hii, wengine wanaweza wakasema ni ngazi za kupandia juu stejini, lakini kwa wengine wasiojua zaidi wanaweza wakafikiri pengine ni sehemu ya kucheza watoto au bembea, lakini kwa hakika ukiyaona ya Musa utayaona na ya Firauni pia. Siku ya leo ninayo makala nzuri kabisa ambayo inaelezea namna ambavyo huduma za physiotherapy samahani, physiotherapy kwa maana ya mazoezi tiba, namna ambavyo zinafanya kazi katika moja ya hospitali iliyopo katika wilaya ya Ulanga. Hii ni hospitali ya Mahenge, na hapa ni sehemu maalum ambayo inatumika kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wamepata shida ya ulemavu fulani ambao umetokana pengine na ugonjwa, na kupitia mazoezi ambayo yanafanyika kwenye eneo hili hawa watu wanakuwa recovered, wanapata afya zao na wanarejea katika hali yao ya kawaida. Physiotherapist niliye naye siku ya leo anaitwa Bwana Yohana. Bwana Yohana siku ya leo amepata nafasi ya kunieleza namna ambavyo wameendelea kuwatendi wagonjwa tofauti tofauti katika sehemu hii na wamepata matibabu na wengi wamepona, na wagonjwa wengi ambao wamewahudumia katika hii stage ni wale ambao wamepata ugonjwa ule wa kupooza ghafla, amini kupooza au kwa lugha nyingine tunaita stroke. Stroke ni moja ya wagonjwa ambao wamekuwa ni wengi wakihudumiwa hapa. Kwa hiyo mtu ambaye amepigwa na stroke ni rahisi sana kuweza kumsaidia kufanya mazoezi na hatimaye akarejea katika hali yake ya kawaida. Na hizo ni ngazi ambazo unatumia kupanda kufundishwa, kwa sababu ukipigwa na stroke unashindwa hata kunyanyua mguu. Kwa hiyo unaanza kidogo kidogo kunyanyulishwa mguu kidogo kidogo, kupanda kwenye hizo ngazi, kupanda kushuka, kupanda kushuka, kupanda kushuka. At the end of the day unajikuta tayari umeshaanza kuweza kidogo kidogo, na mwisho wa siku umenyanyuka vizuri. Napenda niwape habari njema wale ambao ndugu zao wamepigwa na stroke na wako majumbani, hawataki kuwapeleka kwenye huduma za mazoezi kama hivi. Mazoezi kama haya yanasaidia sana kuweza kumsaidia mtu ambaye hata kama amepigwa na stroke, ni rahisi sana kuweza kurecover na akawa na afya bora kabisa kama alivyokuwa awali. Kwa hiyo usimkatie tamaa mgonjwa wako ukikuta pengine amepigwa na pressure kali mpaka akaingia kwenye stroke ukasema hawezi kunyanyuka tena. Tumeshuhudia idadi ya watu wengi ambao wamefanyishwa mazoezi katika eneo hili na hatimaye wamepona. Cha msingi na cha maana sana ni kumpata physiotherapist mzuri ambaye anaweza kukusaidia kufanya mazoezi vizuri kwa kitaalamu zaidi, na mwisho wa siku ukapata kupona, ukarecover kabisa hata kama ulikuwa na stroke na unashindwa kutembea. Tafadhali ungana nami katika makala hii mpaka mwisho.
Okay. Siku ya leo nataka nikuonyeshe namna ambavyo tumeboresha huduma kwa wagonjwa, hasa wale ambao wanatakiwa kufanyiwa mazoezi kwa maana ya physiotherapy. Maana yake tiba mazoezi tunaita mazoezi tiba. Sasa you can come. Hapa ni sehemu maalum ambayo imekuwa designated kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wana ulemavu, wana shida za kiafya, lakini inaweza ikawa pengine ni kutokana na ulemavu uliosababishwa na magonjwa mbalimbali. Unaweza ukasogea ukaonyesha hii kifaa. Hii ni kwa ajili ya watu hasa wale ambao wamepata kwa mfano stroke, ambaye anashindwa kutembea, ambaye anaburuza miguu namna hii, anashindwa kunyanyua mguu. Anapofika hapa anaanza kufanyishwa mazoezi ya kuanza kunyanyua mguu taratibu. Maana hapa anakuwa ananyanyua mguu slow. Anapokuwa ananyanyua mguu wakati amejishikilia namna hii, anapata nguvu ya kuweza kuimarisha viungo vyake vya mwili. Kwa hiyo mdogo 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 mdogo, hata yule ambaye amepigwa na stroke ambaye hawezi kabisa, kwa kufanya tu hivi anakuwa anaongeza uwezekano wa kuweza kupona mdogo mdogo. Tunajua kwamba mazoezi pia ni tiba. Kwa hiyo hii ni therapist, I mean, ni sehemu ya kufanya mazoezi kupitia, ni sehemu ya matibabu kupitia mazoezi ya viungo vya mwili. Kwa hiyo kama una shida, unaumwa, mazoezi yanaweza yakakusaidia kuweza kupona viungo vyako. Kwa wale ambao ni wavivu wa kufanya mazoezi, wale ambao pengine miguu yao imepigwa stroke. Kwa hiyo ukifika hapa unaanzishiwa mazoezi mdogo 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 mdogo, baadaye unakuwa unaweza kwenda haraka, mdogo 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 mdogo. Kwa hiyo unaenda unaenda unaenda, mwisho wa siku unakuja kuwa uko vizuri kiafya. Karibu sana. Hii ni moja ya njia kuweza kusaidia kuweza kufanya mazoezi ikiwa wewe umepata shida ya viungo vya mwili kutokana na magonjwa mbalimbali, lakini kuna wale ambao wana high pressure, kwa hiyo pressure imesababisha wakati mwingine anakuwa na hii hali ya ulemavu fulani. Kupitia mazoezi unaweza ukawa uko.
Ni Wenye CP wana cerebral palsy.
Okay.
Na wagonjwa wenye back pain, maumivu ya mgongo.
Maumivu ya mgongo. Okay. Na wana recover baada ya kuwa wamefanyishwa mazoezi.
Wana recover vizuri kabisa.
Na anatakiwa kufanya haya mazoezi kwa muda gani mpaka aanze kusikia relief?
Inategemea na severity ya mgonjwa.
Okay.
Na mwingine ambaye unaweza ukafanya kwa muda mfupi kulingana na ni kiasi gani maumivu alionayo.
Ah, okay. Kwa hiyo hata wale ambao wanakuja wanaburuza miguu kabisa bado mna uwezo wa kuwasaidia wakatembea vizuri.
Tunawasaidia kabisa. Anakuja mgonjwa ambaye haujiwezi chochote, yeye ni wa kitandani analala tu.
Okay.
Akija hapa anaweza anatembea vizuri.
Okay. Unawashauri nini wananchi kuhusiana na hii huduma?
Wananchi na washauri wajitokeze waje wafanye mazoezi hapa.
Okay. Okay, sawa. Nashukuru sana.
Naam, mpenzi mtazamaji, huyo ni Mr.
Asante.
Yohana akiwa ananielezea namna ambavyo wao wamekuwa wakitoa huduma hii katika hospitali ya wilaya ya Mahenge. Tafadhali sana usimkatie mtu tamaa mgonjwa wako ikiwa unahisi pengine amepatwa na stroke au amepata ulemavu au ana maumivu ya viungo mbalimbali ambavyo vinatakiwa kufanyishwa mazoezi ili kusudi viweze kurecover. Tafadhali mlete mahali hapa, ni mahali salama, atapatiwa matibabu vizuri kabisa, matibabu mazoezi tiba, atapatiwa mazoezi tiba, huduma ya mazoezi tiba ili kusudi aweze kukaa vizuri na hatimaye afya yake iweze kukaa sawa. Tafadhali sana, kama hujasubscribe channel hii, unaweza kusubscribe ili uweze kupata makala mbalimbali za afya zinazokujia kutoka hapa HPro, na itakusaidia pia kuweza kujenga kiafya na kuweza kubadilisha mtindo wa maisha ili kusudi uweze kuwa na afya bora. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunaisogeza elimu ya afya karibu yako ili uweze kupata kile ambacho ni sahihi kwa wewe kuweza kukijua, kitakujenga maishani mwako kiafya na familia yako. Tukutane tena katika makala nyingine. Mimi naitwa Ezekia Chavala, mtaalamu wa elimu ya afya kwa umma. Thank you.